Mahakama Kuu ya Tanzania imesema uamuzi wa kumwondoa katika utumishi wa umma aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad ulikiuka katiba. Uamuzi huu umepokewa vipi na je, una maana gani? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mkurugenzi wa utetezi na maboresho katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, LHRC, Fulgence Massawe.
Ya uamuzi wa kesi iliyokuwa inahusiana na Profesa Assad kuondolewa kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali tumepokea kwa mikono miwili na tumeona kwamba mahakama imefanya kazi yake kutafsiri sheria kwa kuangalia, je, kutolewa kwake kulikuwa halali au kwa kuwa halali, kwa sababu ni kitu ambacho kileta mgongano mkubwa sana wa kisheria kwenye jamii ya Tanzania pamoja na jamii ya wanasheria na wasomi kwa ujumla.
Profesa Assad aliteuliwa kushika wadhifa huo na aliyekuwa rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete Novemba mwaka 2014. Katiba ya Tanzania inasemaje hasa kuhusu uteuzi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali?
Ya, katiba yetu ibara ya 144 ibara ndogo ya kwanza imeelekeza kwamba kabidhi wa simu ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwamba ajira yake itakuwa ni ya kudumu na hatakiwi kutolewa ofisini kwa namna yoyote ile, na atahudumu nafasi hiyo mpaka atakapofikisha miaka 60 au mpaka sheria, au kulingana na sheria nyingine ya bunge itakavyoelekeza. Sasa ukiangalia Profesa Assad aliteuliwa kama vile mwaka 2014 na ameondolewa 2019. Ina maana alikaa ofisini miaka 5, lakini alikuwa hajafikisha umri wa kikatiba au wa kisheria wa kustaafu, kwa hiyo aliondolewa. Lakini hii ilisababishwa na mkanganyiko. Sheria ya katiba inasema kwamba asiondolewe mpaka afikishe miaka 60 au umri mwingine utaja na sheria. Sasa ukiangalia ile sheria ya public audit inasema kifungu cha 6 cha kwanza inasema kwamba atahudumu kwa muhula. Sasa ikaonekana kwamba sheria ya bunge haiwezi kuwa juu ya katiba. Kwa hiyo kuondolewa kwake kwa kutumia sheria ya bunge badala ya kuzingatia katiba ilikuwa ni makosa na ni batili na imekiuka katiba.
Bwana Massawe, kuna minong'ono kutoka baadhi ya wanasiasa nchini Tanzania wanaohisi kwamba kuondolewa kwa Profesa Assad kulichochewa kisiasa. Kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Kumekuwa na maneno mengi na huwezi kujua sahihi ni lipi, kwa sababu hata wakati anaondolewa kulikuwepo na mvutano wa maneno aliyoongea, lakini pia kulikuwepo na mvutano kuhusu taarifa ya ukaguzi alikuwa ameitoa kwamba alikuwa anaonekana kuna hela ambazo zimepotea ambazo hazikuwa kupata ufafanuzi. Kwa hiyo pia kuna mengine wanasema misimamo yake asiyefuata maelekezo, kwamba aambiwi fanya hivi bali anafuata taratibu. Kwa hiyo kila mtu ana la kwake analolieleza, lakini anayejua kina cha kweli cha kukisa cha kweli cha kumtoa na sababu ya msingi ni ambaye alimtoa kwenye madaraka, ambaye rais wetu wa awamu ya tano marehemu Magufuli.
Sasa Bwana Massawe, ipi hatma ya Charles Kichere aliyeteuliwa kushikilia wadhifa huo na hayati John Magufuli?
Huu ndio mtego ambao mahakama imeutega na ikauacha nusu, kwa sababu imesema kuondolewa kwa Profesa Assad Musa Assad ilikuwa ni kinyume cha katiba na ilikuwa ni batili, lakini imeogopa kwenda mbele kusema pia uteuzi wa Kichere ilikuwa ni makosa na imekiuka katiba. Kwa hiyo imeishia tu kusema kwamba uteuzi wake ulikuwa halali.
Ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, Fulgence Massawe, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.